Mungu kwa ajili ya nafasi hii ambayo ni nafasi ya kipekee kwa ajili ya roho zetu. Karibu sana.
Nimeshukuru kwa nafasi kutoka kwa mwandishi ratiba. Mimi kwa naitwa Nicholas Lulu. Jirani hapa mji huu. Nimeokoka. Yesu ni Bwana na Mwokozi wa maisha yangu. Aliyeondoka ni jirani, na nimesimama hapa kufungua mkutano, na kwa sababu sitaweza kumaliza nanyi hapa kwa sababu kuna hafla nyingine ambayo ninahitajika nifike. Ningependa kusema hivi kwa jamii iliyoondokewa hasa ya mzee Mwatua na wa Mwatoya kwa jumla, na sote sisi ambao tuko hapa, tuwe pole kwa ajili ya jambo hili ambalo limetutokea. Niseme tu ya kwamba kifo ni njia yetu. Biblia inatufundisha ya kwamba mwanadamu ama mtu aliyezaliwa na mwanamke siku zake ni chache na zimejaa shida, zimejaa usumbufu. Na ni kweli ya kwamba maisha tunayoishi hapa duniani, hata tukiishi miaka 100, hiyo pia ni kidogo ikilinganishwa na yale maisha yajayo. Kwa hivyo ni kwamba sisi sote maisha yetu ya kukaa hapa ni mafupi. Ni vizuri kuangalia maisha haya mafupi utayaishije, maana baada ya kumalizika siku hizi chache, zile zijazo ni nyingi, ni nyingi. Kuna watu ambao tumeishi nao, tuna watu ambao tumewasikia na waliondoka wakaenda na hawajarudi na hawatarudi. Ni sisi tunaenda. Kwa hivyo siku zetu ni kidogo sana, na ni vizuri kufikiria zile siku nyingi zijazo utakuwa namna gani. Kwa hivyo zile siku nyingi ambazo zinakuja itategemea siku chache hizi ambazo unaziishia, utaziishia kinamna gani. Hizo ndizo ambazo zitaamua siku zako zile nyingi ambazo utaishi nje ya dunia hii. Kwa hivyo nikisema poleni, tuwe pole sote, lakini tunaposema pole, wewe na mimi tujiandae, maana kifo kinakuja na kiko njiani na haijulikani kama kitakuja namna gani. Kuna wale wanaumwa mpaka afikie wakati wa kuonekana ya kwamba anaenda, na kuna wale ambao wanalala wasiamke tena. Kwa hiyo inawezekana ya kwamba useme nitatengeneza kesho maisha yangu ya baadaye, na kumbe kesho hutaifikia. Leo ni siku ambayo Bwana ameifanya, tukiwa hapa pamoja na mwili wa ndugu yangu Chiru hapa. Ni vizuri wewe pia ujiandae, maana kiko nyuma yako kinakuja, na kinapokupata basi uwe na matumaini. Biblia inasema heri wafu wafao katika Bwana tangu sasa, maana watapumzika baada ya hiyo, kwa sababu matendo yao yatafuatana nao.
Matendo yetu yatafuatana nasi, yakiwa mema ama yakiwa mabaya, matendo yatafuatana nasi. Yale matendo yataamua maisha yako ya baadaye yatakuwa namna gani. Tunapoendelea na ibada hii, una wakati wa kutafakari na una wakati wa kuwaza na kufanya maamuzi kabla ibada hii haijamalizika. Ni vizuri umkaribishe Yesu kama Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Tusimame tufungue ibada yetu. Baba yetu wa mbinguni, nataka nikushukuru wakati huu wa mchana wa leo. Ni mchana ambao Baba umetupa neno lako, umesema tushukuru kwa kila jambo. Mahali hapa ambao tuko hatuna jambo la kwamba tungekushukuru, lakini kwa sababu haya yaliyotendeka pia ni mapenzi yako Baba, tunasema ni asante kwa vile umetukusanya mahali hapa kwa ajili ya ndugu yetu mpendwa. Tunakabidhi ibada hii mikononi mwako. Ibada hii ni kwa ajili yetu sisi tulio hai. Tunakualika ili uje katikati yetu ukanene nasi. E Bwana, mioyo yetu imedhurika, mioyo yetu imefedheheshwa, tunahitaji faraja e Bwana, na tuoni ya kwamba tunaweza kupata faraja mahali popote. Mali haziwezi kutupatia faraja na vitu vyote haviwezi kutupatia faraja, lakini faraja inapatikana kwako. Wewe ndiwe Mungu ambaye unaweza kutufariji, unaweza kututia moyo na unaweza kutusimamisha. Tumia Bwana ibada hii mchana huu wa leo ili ukafariji mioyo ya jamii iliondokewa, ukafariji Bwana mioyo yetu sisi sote ambao tumekusanyika mahali hapa, na utusaidie ili Bwana tuwe na matumaini siku zetu za kukaa mahali hapa. Ninaifungua ibada hii mikononi mwako, bariki kila kipindi cha ibada hii, na Bwana vipindi vyote vikapate kuwa baraka kwa ajili ya maisha yetu na faraja kwa ajili ya kila mmoja. Ninaomba ni katika jina la Yesu aliye Bwana na Mwokozi wetu. Amen. Amen.
Asante sana kwa ajili ya maombi hayo na pia neno lile la himizo na neno la Injili ambalo linazungumzia maisha mtu binafsi apate uwezo wa kuamua ama kuchagua maisha yake yale mengi ya umilele atayaishi akiwa vipi na akiwa wapi. Basi tumefungua sasa ibada. Nataka tuende sasa katika kipindi cha kumsifu Yesu. Nataka sasa tusifu kana kwamba hatujasifu. Baada ya kusifu tutasikia neno la Mungu. Tena baada ya kusikia neno la Mungu tutaombea familia.
Poa nambera fiti
Tukimaliza kuombea familia
nzakuona nkwapindi.
tutafanya tutatulia kidogo kabla vote of thanks, tupate wa Mwathoya ambao wanataka kufanya kitu cha kuagana na mpendwa wao.
Eh. Tadzikala nao wakati wa kulola tu pia. Eh, ah, sawa.
Baada ya hao kuwapatia nafasi, basi tutapata vote of thanks na matangazo, tena tuanze msafara kuelekea kaburini. Kwa sasa basi nataka kumwita mtumishi wa Mungu Mchungaji Matendo, njoo ili chukue nafasi ama tuongoze katika kipindi hiki cha kumsifu Mwenyezi Mungu mpaka tusikie tumesifu, alafu tuweze kuendelea kulisikia neno la Mungu. Amen. Amen.
Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya. Kama unasikia sauti yangu tupungiane mkono.
Hey.
Basi kabla sijaongoza, mimi hupenda sana chemsha bongo ili watu wakaweze kuwa active ndo tuendelee. Basi katika chemsha bongo hii nitaongea kuhusu juu ya marehemu na kile kilichomfanyikia. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kuna wengine waweza kuwa wanasema labda ni fulani ndiye alishughulika mpaka yale yakawa.
Lakini nataka nifute hizo fikra na nikufute wewe ambaye uko na hizo lalama, kwa sababu yale ni mambo ya Mungu na Mungu mwenyewe alifanya hivyo, na Chilo hangeweza kamwe kukwepa. Na ili kukudhihirishia hilo kwamba hata wewe pamoja na huo ujanja wako ulio nao tena huwezi ukakwepa vile. Kulikuweko na mzee mmoja sehemu zile za kule wapi Misri. Mzee yule alikuwa ameishi miaka mingi sana, na wakati ule ulikuwa kifo hakijafichwa. Kifo ilikuwa ni uje uambiwe, ule malaika wa kifo anakuja kuambia wewe leo ndio unaenda. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Lakini yule mzee wakati alipotembelewa na yule malaika wa kifo, akaambiwa mzee, wewe ndio leo ukufe.
Nambale unamba ukala wekala malaika yunamba ukala were vadze malaini namba sasa huyo leo ndafa.
Akasema mimi nilijua hiyo siku na sasa hata niko tayari, lakini niko na mnyama wangu ambaye nilimfuga, jogoo mkubwa sana, naomba tumchinje tule mimi na wewe, alafu chukue roho yako.
Sasa huyo jamaa achikala ukala kama venya chakurya alafu sasa ni mtuwe wahe sadere rafikie lakini arihomanya kala ni mimi ndimi
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
ndafa achuka achizunguruka achikala
Yule mzee akachinja pamoja na yule Israeli yule kuku, wakala pamoja.
olaini wangu achikala kwa mwisho akale wa mwisho kufa.
Lakini kwa sababu ya ujanja wa binadamu, yule Israeli akashikwa na haja ndogo, akamwambia yule mzee, mahali pa kujisaidia ni wapi?
Alafu huyo arioambo kala sasa inabidi mugaluke mulole kukweza yachikala wa mwanzo kahe.
Mzee akamwambia ni huko nyuma huko.
Unasikia?
Israeli akazunguka nyuma, akaacha kile kitabu cha majina pale na kalamu.
Unasikizacho?
Mzee akasimama akachungulia kweli kwenye kile kitabu, yeye ndiye wa kwanza akufe.
Achibadilisha dzinare achifuta dzina rachirikaro mwisho
Bwana Yesu asifiwe sana. Mzee akafuta lile jina lake pale juu, akaandika kule chini ili awe wa mwisho kufa.
akaliandika kwa mwisho
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
arihokuza chigamba
Lakini malaika aliporudi, alipokuja pale, yule malaika wa kifo akaja akamwambia mzee, unajua ni nini? Mimi nilikuwa nikuchukue wewe leo, lakini kwa sababu nimeona bado uko na upendo ndani yako, naona bora nikuache. Mimi nianzie huku chini, nipande huko juu.
achikazaandika dzina rero
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tunaona jinsi ujanja wa kibinadamu ulivyo. Unaweza ukawa unasema mimi ni mjanja kushinda nani, lakini kifo kikija huwezi kukwepa. Tunaona yule mzee akafa hata kama alikuwa anajaribu kukwepa. Kwa hivyo simama, uwe tayari, uangalie njia sahihi ya kukufikisha kule kwa Mungu. Tusimameni sote wanabandi, naomba ushirikiano wenu kwa sababu sauti yangu kidogo